Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Na furaha ninaposimama mbele zenu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yule aishie milele na milele, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye utukufu wote. Bwana asifiwe. Sitawakalisheni sana, hatutakaa sana kwa ajili ni neno tu na sio marudio. Ni neno la Mwenyezi Mungu ni jipya kila kuchao. Bwana asifiwe. Neno la Mwenyezi Mungu huwa ni jipya kila kuchao, na kwa wale wote walisikialo na kulitenda na kukamilisha kama vile apendavyo. Bwana asifiwe. Ni wakati mwema wa kulisikia dakika hii kwa ajili tuko wengi ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Niligusia watu kidogo sana Friday, lakini leo hii nataka pia vile vile niwagusie tukiwa umati. Bwana asifiwe. Ndiposa kila mmoja wetu unapotoka hapa ujue ya kwamba au jihoji ndani yako, ni nini hii hunikwaza? Ni nini hii hufanya Mungu asisikie ombi langu? Bwana apewe sifa. Au ni jambo lipi linalofanya ombi langu halimfikii Mungu? Tulikuwa hapa Friday nikawagusia tu, lakini nikawaambia neno hili ilikuwa ni la kanisa. Bwana asifiwe. Sisi wote kwa jumla tunafahamu ya kwamba kuna wakati Daniel alimuomba Mwenyezi Mungu na maombi yake yakazuiliwa angani na yeye yule aliitwa Prince of Persia, roho aliyeitwa Prince of Persia. Bwana apewe sifa. Anangojea majibu, lakini for 21 days majibu yake hayakuja. Mweza fikiria ati labda shetani au huyo Prince of Persia alizuia yale maombi yake Danieli isifikie masikioni mwake. Bwana asifiwe. Lakini fahamuni haya, hakuna neno lolote lile mpita Mungu Baba. Bwana asifiwe. Hakuna neno lolote lile humpita Mungu Baba aseme hayo sikuyasikia, hayo siyajui au siyafahamu. And he's a silent listener of every conversation. Bwana asifiwe. Yeye husikia kila neno, hata unapogugumia, hata unapogugumia, neno lake Mwenyezi Mungu humfikia. Hata ukiomba ombi dakika hii pasipo kufungua kinywa chako, yeye huwa anasikia. Haleluya. Vivyo hivyo Danieli, si ati Mungu hakujua. Mungu hana sikujua na sikusikia. Bwana asifiwe. Leo hii tunataka tusikia kwamba ni nini hii inatutenganisha au katikati yetu na Mungu nini imeingia. Haleluya. Tusome hapo Isaia 59. Isaia 59. Isaia 59. Tutasoma toka hapo mwanzo mpaka hapo 9 mpaka 8, na tutaenda kwa haraka.
Atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova ti kuonju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania, o na kana gũtũ gwake gũkagĩa njinga gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua. No rĩrĩ, mawaganu maitũ, mawaganu manyu nĩmo mamwamũranĩtie, makamũtigithania na Ngai wanyu, namo mehia manyu nĩmo matũmĩte amũhithe ũthiũ wake, akarega kũmũigua. Nĩgũkorwo moko manyu magwatĩtio thahu nĩ thakame, o nacio ciara cianyu ikagwatio thahu nĩ ũũru ũrĩa ciĩkĩte. Tũnua twanyu nĩtwarĩtie ndeto cia maheeni, naruo rũrĩmĩ rwanyu rũng'ung'uaga o cia ũmaramari. Gũtirĩ mwĩtania na ũthingu, na gũtirĩ mũciiranĩrĩri ũciiranagĩra na ma. Mehokete ũhoro wa tũhũ, na makaaria ndeto cia maheeni. Mahana ta me mahu ma kĩũnũhu, na magaciara waganu. Ningĩ maikaraga ta makomereirie matumbĩ ma nduĩra, Na makamba mĩtego ta rũrenda rwa mbũmbũĩ. Nake mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrĩa matumbĩ macio mao no akue, narĩo rĩrĩa rĩahehenjwo rĩgatathũka nduĩra. No rĩrĩ, rũrenda rũu rwao rũtigatuĩka nguo, o na kana mehumbe nguo na ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga. Amu mawĩra macio marutaga nĩ mawĩra ma waganu, nacio ciĩko cia ũhinya i moko-inĩ mao. Mateng'eraga na magũrũ mao nĩguo mageke ũũru, na magatema ihenya nĩguo magaite thakame ya mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũũru. Macũranagia meciria ma waganu, nakuo kũrĩa guothe mathiaga magatiga gwakira ihooru na gũkanangĩka. Ĩndĩ njĩra ya thayũ matimĩũĩ, o na mĩthiĩre-inĩ yao gũtirĩ ũhoro wa gũtuanĩra ciira na kĩhooto. Nĩ njĩra njogomu metemeire, na mũndũ o wothe ũrĩa ũcigeraga agakorwo atoĩ ũrĩa thayũ ũtariĩ.
Amen. Soma brother Pastor Kelvin.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huagua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo kutoka nyoka. Nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu
Thank you. Hapo. Pastor Joyce, please.
Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither his ear heavy, that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear. For your hands are defiled with blood, and your fingers with iniquity. Your lips have spoken lies, your tongue has muttered perverseness. None calls for justice, nor any pleadeth for truth. They trust in vanity and speak lies. They conceive mischief and bring forth iniquity. They hatch cockatrice eggs and weave the spider's web. He that eateth of their eggs dies, and that which is crushed breaketh out into a viper. Their webs shall not become garments, neither shall they cover themselves with their works. Their works are works of iniquity, and the act of violence is in their hands. Their feet run to evil, and they make haste to shed innocent blood. Their thoughts are thoughts of iniquity. Wasting and destruction are in their paths. The way of peace they know not, and there is no judgment in their goings. They have made them crooked paths. Whosoever goes therein shall not know peace. Therefore is judgment far from us, neither
No, 8, 9, 8, 8, 8. Hapo tu. Bwana asifiwe. Ni neno ambalo dhahiri na ni ya moja kwa moja. Eti tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito, mimi yeye sio kiziwi hata asiweze Kusikia. Bwana apewe sifa. Sikio zito ni yule mtu ako na sikio kiziwi. Bwana apewe sifa. Hilo ni sikio zito, hata lisiweze kusikia. Lamaanisha mkono wa Bwana haukupunguka, hata mkono wake usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Bwana apewe sifa. Yamaanisha jambo moja, dada na ndugu, kumtegemea Mungu kwa vyovyote vile. Bwana apewe sifa. Kwa ajili mkono wake sio mpungufu, kubariki anabariki. Na sitaki kurudi hapa, tumefunzwa na Pastor Kelvin, sipendi kushinda nikikita. Bwana asifiwe. Tumesikia vile wana wa Israeli wamebarikiwa kweli, hawezi kulaanika. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo mkono wa Mungu haujapunguka, eti hawezi kuokoa. Mungu atakuokoa. Bwana apewe sifa. Sikio lake uombapo atasikia, si zito. Haleluya. Na ukiangalia neno hili kwa undani zaidi, wengi wameongoka, watu wengi wameacha njia za Mwenyezi Mungu na kwenda katika njia zao wao wenyewe. Bwana apewe sifa. Na kama hivyo ndivyo inavyofanyika, eti mkono wa Mungu haukupunguka hata sikio lisiweze kusikia ama kuwa na uzito, hata lisiweze kusikia. Ni nini hii inafanya sikio la Mungu lisiweze kusikia? There might be something, manake Mungu nimewambia tena na nimewarudia, yeye husikia kila neno tunalolizungumzia, kila ombi tumuombapo, jambo lolote lile liko ndani yetu, hata kama tunagugumia. Bwana asifiwe. Ni nini hii inafanya Mungu asiweze kusikia ombi letu? Ni nini hii inafanya Mungu asinyoshe mkono wake? Kwa sababu mkono wake haukupunguka, hata basi anakosa kukuokoa. Kuokoa si ati ni huu wokovu tumeokoka, kukuokoa kutokana na madhara, kukuokoa kutoka hatarini, kuokoa mali yako wakati inaporomoka, kukuokoa wakati nyumba yako imejaa na giza. Mungu anakosa kunyosha huo mkono wake ili akutoe mahala pale wewe uko taabani, mahala finyu. Lakini anasema maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Bwana asifiwe. Je, tunaweza kuwa tumefika kiwango hicho mpaka Mungu hataki kusikia? Maovu imefanya tufarakane na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Dhambi zimeuficha uso wake. Ni ubaya gani basi tuweza kuwa tumeingia ndani yake? Neno hili leo hii na dakika hii ni la kufanya wewe uende utafakari na uzame kwenye neno hili, ujue ya kwamba uovu wako na mabaya yako na matukano yako Mungu anaweza kuficha uso wako usione. Ujaribu. Bwana asifiwe. Na jambo hili nitawaambia dada na ndugu, sio rafiki yako, ni wewe mwenyewe na mimi mwenyewe binafsi. Haleluya. Usiseme ni yule, ni wale, usinyoshie mtu awaye yote kidole. Ni wewe mwenyewe binafsi. Bwana asifiwe. Wewe ni mwenyewe ndio unayeambiwa. Uovu ule, mabaya yale, udhalimu ule uko ndani yako, ndio unazuia Mungu aufiche uso wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyang'anya Bible tafadhali. Bible imefunguka. Ninyang'anye. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu kwetu amekuwa ni kimbilio. Bwana asifiwe. Mungu kwetu amekuwa ni kimbilio na uficho na msaada, tukaonekana tele wakati wa mateso, sivyo? Tunaposoma Zaburi. But this time maovu yetu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake msiuone.
Hata hataki kusikia. Hebu tujadiliane, ni ubaya gani tunaweza kuwa tumetenda hivyo? Ubaya gani unaweza kuwa umetufikiria hivyo? Paka mwenyewe hataki kusikia sauti yako, hataki kusikia ukimuita. Jicheki wewe mwenyewe, jiangalie moyo wako vile wewe ulivyo. Haleluya. Kwa ajili nyumba zetu, dada na ndugu, tumezifanya kuwa viwanja za mapepo. Huko ndio tunakulia fulani, huko ndio tunakatia nani mizizi, huko ndio jana tulijadili mtu fulani na dada fulani na ndugu fulani. Bwana asifiwe. Uovu, umedanganya, umesema uongo kuhusu mtu fulani, umesingizia ndugu yako na mwana wa mama yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema hivi, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Bwana asifiwe. Tumeona mambo mengi ikifanyika. Umenena uongo kuhusu fulani, umesingizia fulani, amesema na hajasema. Umekaa kikao na kumla ndugu fulani na dada fulani, then unaomba Mwenyezi Mungu akufanyie, akuokoe. Niko na shida, atakujaje? Bwana asifiwe. Fikiri jambo hilo. Tunapohubiri tu, we tafakari. Then wewe ndio nambari moja kulia, wewe ndio nambari moja kuitana, wewe ndio nambari moja kusema Mungu akufanyie, lakini jana ulikula mtu. Kuwa na damu mikononi si sharti umeua, but you are killing a character. Bwana asifiwe. Niko na damu, ikiwa huyu ndugu tena ndo msengenya vile visivyo, nifanye wakosane na huyu, nifanye yule amuondokee kwa sababu ya kinywa changu, niko na damu mikononi. Bwana asifiwe. Niko na damu mikononi. Maandiko kuna mahali imetuuliza, ni nani atakayepanda mlima wa Mwenyezi Mungu mtakatifu? Ni yeye yule ambaye hana damu mikononi mwake. Meaning what? Siwezi kupanda kama niko na damu. Jisafishe, jiokoe mwenyewe. Haleluya. Neno hili ni ya kufanya sisi wenyewe tugutuke, tuamke. Usitende jambo ndiposa Mwenyezi Mungu akufungulie njia. Bwana asifiwe. Yesu tunabarikiwa. Yesu tumepokezwa. Yesu tunaondolewa mambo mengi na tunaambiwa tujitakase. Baada ya kujitakasa, then wacha kurudia lile jambo lilolifanya. Umenizingizia, nimefanya na sijafanya. Umesingizia huyo amefanya na hajafanya. Umetenganisha. Wewe mwenyewe ndio kwanza, kinywa chako ni kama kaburi. Bwana asifiwe. Kinywa chako kimekuwa kama kaburi. Kwako nyumbani kumekuwa kama kaburi. Maanake huko ndio mnamalizia. Msichana, mvulana, Bwana apewe sifa. You want to be blessed, but God cannot bless you because wewe kinywa chako kimenena, kimetenda maovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yet wewe ndio namba moja. Unajua, sijui tutamsihije Mwenyezi Mungu ili atuondolee haya yote. Vidole vyetu vimetoa unajisi na uovu, midomo yetu imenena uongo, ndimi zetu zimenong'ona ubaya. Tumfanye huyu hivi, wachana na huyu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu leo hii naongea, chuki ni kwako, sio kwangu. Bwana asifiwe. Niliona hapa wakati ule msichana anaitwa Maria alikufa, watu walikuwa na chuki na mtoto wake. Bwana asifiwe. Mtoto alikufanya nini? Mtoto wa Maria, huyu msichana alikufa hapa. Let me talk today. Bwana asifiwe. Let me just talk today. Mtoto wake mnamfanya wewe ni kama adui. Hana hatia. A small child, hutaki kumuona akisimama hapa mbele. Why? Angalia, na unataka Mungu akubarikie watoto wako, ili hali katoto kama ako mama alikufa ukumtaka. Bwana asifiwe.
Yasemaje? Hata hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili tu, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. There is nothing good totally in us. Siseme nyinyi, kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nothing good. Asubuhi na mapema umeamka, umejificha ndio ufike kwa fulani. Tena ndeto. Ndeto gani na ni uongo? Uko na ndeto umeweka tu mikono na hapa nyuma. Asubuhi na mapema ndio upewe mkate wa Blue Band na jam na kachai kama ziwa ya ng'ombe. Hallelujah. Kwa nyumba ya mtu umekalia kikao. Very early in the morning, dada na ndugu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unakaa na mtu hapa chini, nabii wako, nabii wa uongo na kudanganya kila siku. Unangoja Mungu akubariki. Nyumba nimekuambia tena nitakurudia, wewe ndio unavunja nyumba yako. Bwana asifiwe. Wewe ndio unavunja kwako. Wewe ndio unafanya Bwana akusogelee kwa mbali, akuangalie kama kaburi. Haleluya. Bwana asifiwe. Badala Mungu akusogelee, unamwekea mpaka. Sababu ya mateso, yale maneno yanatoka ndani ya kinywa chako. Let us leo hii tuokoke na tuokoke kabisa. Kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu, si mimi pekee. Hata wewe. You know what you did last summer. Bwana asifiwe. Unajua? Huo ni mfano nimekupatia katoto hapa, mnachukia katoto hapa hivi. Wacha kaje kapate Mungu pale mamake alikawacha. Bwana asifiwe. Wacha kapate neno la Mungu, kakae na wale watoto kalikuwa kamezoea. My Lord, my God, our Savior, paka lini nitakalia mtoto kikao? Bwana asifiwe. Hapana anayedai kwa nini? Adaiye kwa haki. Haudai kwa haki. Wala hapana atetaye kwa kweli. Mateta yako yote si ya kweli, ni uongo, ubatili. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara. Imagine ukiwa na mimba ya madhara. Kutafika lini asubuhi nizalie mtu fulani? Oi, niende kwa nani nikamwambia hii na hii. Nimeweka kagunia pale nje. Mungu wakati mwingine hata nikutuhurumia tu. Wokovu na umefanya kikao. Wokovu na ninakula mtu fulani na mkata mizizi. Wokovu na kuweka kaburini na hujafa. Wokovu naweka chuki katikati yako na huyu. Bwana asifiwe. Si useme nyumba yako itakuwa kaburi tena. Manake nyumba mnafanya kama makaburi. Haleluya. Na ndiposa mnaambiwa na maandiko, chagua rafiki yako vizuri. Chagua rafiki yako vizuri. Choose your friends wisely and let it be. Haleluya. Tusizae maovu baada ya kuwa na mimba ya uovu. Tusizae uovu. Bwana asifiwe. Kumbuka vile unafanyia mtoto wa mwenyewe wako atafanyiwa hivyo hivyo. Even your very own, hata wajukuu zako. Leave alone hivyo nimekutajia. Nimetaja tu. Bwana asifiwe. Ningefurahi kukaona hapa pia. Lakini hao sio mahubiri. Nimegusa tu. Kuna mengi. Bwana asifiwe. Huagua mayai ya fira ya nyoka ya ndwela. Kile kiko ndani yako ni mayai ya fira. Haiwezi liwa ikafaidi mtu. Na kusuka wavu wa buibui. Wewe ni mnasaji. Haleluya. Wavu wa buibui ni wa kunasa, ni wa kushika, ni mtego. Huo ndio unasuka. Na ni wa sweet talker. Kinywa chako unena vizuri, you are a sweet talker. Hata heri nikae na ngoma kuliko wewe. Bwana apewe sifa. Ukijua hii ni ngoma maana yake ndio itembee kuliko ule anakusweet talk. Uongea vizuri, sauti nyororo, na kumbe ni wavu. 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 Bwana asifiwe. Hallelujah. Vile uzungumza unasema she cannot even ama he cannot even harm a fly. Bwana asifiwe. Oh God, atuhurumie leo hii.
Na msinipige mawe. Niko na mingi ndani ya gari. Niko na ya roho. Haleluya. Lakini ukweli tunene, sivyo? Ukweli tunene. Leo hii aidha tuwe ndani ya hiyo kaburi au tutoke ndani ya hiyo kaburi. Aidha nyumba zetu tuzifanye nyumba za maombi au iwe ni makaburi, viwanja vya mapepo. Haleluya. Wanasuka wafu wa buibui, yeye alaye mayai hayo hufa. Manake ni ya fira, ni ya nyoka, ni ya nduera, hufa. Manake ni ya sumu. Na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Mimi kile wewe unaagua ndani yako mwenyewe, kwa sababu kazi yako hata kuambia mtu yule okoka, achana na hii, huwezi. Unacheua tu mabaya. Hata ukieroroka tu ni mabaya. Ukiongea ni mabaya. Bwana asifiwe. Tutokeni. Bwana asifiwe. Bwana ache kuficha uso wake bwana. We are blessed people. Bwana alisema nenda uambie kazi ni kutubu na kuondokea dhambi na makosa. Hakuna maskini ndani ya nyumba yake. Aliniambia nije niwaambie hivyo. Then maskini lakini hujatoka wapi basi? Siwache kwenda huko unaenda, siwache kusema yale unasema. Siwache kukula huyo ndugu na huyo dada. Bwana apewe sifa. Siwache basi kusuka wafu. Wacha kuwa mnasaji. Haleluya. Wacha kukaa kikao. Na mtu akikuletea unabii wa uongo mwambie sitaki unabii wa uongo. Let me hear from my God. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na vile unataka watoto wako wafanyiwe basi, wacha fanya hata kwa wenyewe. Bwana apewe sifa. Si kusema waangalie. I said me and my family we shall serve God. Na ndio naona wako hapa, si mimi, si nguvu zangu. Bwana asifiwe. Sijawalazimisha. Ni kuomba Mwenyezi Mungu awalinde. Huyu kijana angekuwa anavuta bangi, sio? Mngekuwa mnanyamaza huku. Wa bishop bwana. Hata masikio kutoka moshi wa bangi. Agiadhimura tu huyo bangi, wengine wanalewa. Bwana asifiwe. Hapa hapa mnaka. Bwana asifiwe. I know mambo mengi imefichwa. Unajua watu hapa tumeumerania ngoro. Zile ngoro zimeumeraniwa hapa. Ui. Haleluya. Lakini leo nitaongea. Bwana asifiwe. Nitanena. Unaona tuna masikio ya kiroho tunayo. Haleluya. Unasikia mambo inafanyika huku mambo mengine, lakini huwezi ambiwa. Usiseme. Haleluya. Na nyumba zimewaka moto. Huku huku mnaona hivi. Humu humu huku huku nuku nuku kwa. Haleluya. Mambo inafanyika inafanyika. Ya aibu. Lakini huwezi ambiwa. Haleluya. Lakini yule aishie afungie. Najua mnangoja niseme. Haleluya. Sisemi. Bwana asifiwe. Mambo inafanyika hata nikiona hivyo kuna mtu anajua naelekea pale, anajua ni nini hiyo. Lakini mmekimya. Kwa sababu mnaficha ubaya. Hiyo jambo isifike kanisani. Watu wa huko, kwanza wale wa Kristo, mshaba. Isishikwe. Haleluya. Lakini naye Bwana ni Bwana. Haleluya. Angalia. Sababu ni kwa nani na ni kwa fulani, hamwezi ambiwa. Haleluya. Uko na kopi. Tena si carbon copy yenyewe. Naweza cheza CD hapa mkaona. Haleluya. Si Mungu atuondolee hayo. Bwana asifiwe. Mkiona tumekaa hapa kama brothers and sisters in Christ. Maandiko hapo 50 imesemaje? Umekaa na kumsengenya ndugu yako, mwana wa mama yako. Wewe unajua you're my sister, you're my brother. Lakini ukifunguliwa hapo ndani yako, oh kai, Bwana asifiwe. Kwako ni shashura. Wachana na huyo. Wachana na huyo. Ama sivyo?
Ndivyo hivyo. Unakuta mtu anakupatia high five. High five. Ah, my brother. Oh, hata bump ya mguu. Hata ya kando. Oh, na akikuangalia. Bisabu. Bisabu saa ngapi? Tumekulana mpaka tumetoana manyoya. Hakika acha niwaambie, huku tunatembea ni kama kuku imetolewa manyoya. Bwana asifiwe. Hata ukiwaona, washana nao. Kumbe nyinyi ndio mnaimbona nani wachana naye. Haleluya. Hiyo wavu tuacheni kula. Nyavu zao hizo ambao wanasuka, nyavu zao hazitakuwa mavazi, hautavaa. Kile umesuka hautavaa. Haleluya. Haitakufaidi. Kile unasuka, kile unaundia mtu huwezi vaa. Bwana asifiwe. Nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao, hizo kazi mbovu hawatajifunika kwa kazi zao. They'll never, and they are not going to do it, not today, not tomorrow, not in our presence and not where we are. Manake Mungu yuko. Bwana asifiwe. Imagine sister, unakaa mbali wote moto kwa sababu ile nyumba inaungua, sababu kule kuna mabaya. Ili Bwana anakuambia hivi, ikiwa unajua kutenda mema, tenda mema. Lakini mimi nikufurahia nafurahia. Kesho naoneshana. Siwezi taka kuona mwana wa mtu, mwana wa mwanamke amelewa, ameletwa hapa, ati amenunua kagari, mimi nasikia uchungu. God, vijana nunueni. Na Mungu akiwabariki nunueni, dada na ndugu. Bwana asifiwe. Nunueni. Huwezi nunua ati 60 inches ya television weke hiyo juu. Haleluya. Ulinunua TV haiyae. Hata si ulinunua. Kwanza kuna vile Wakikuyu wanaongea. Kaurago. Hebu rudia statement, kwani ulikuwa unanunua? Yaani ulikuwa una siwezi nunua. Kwani ulikuwa unajenga? Imagine ulikuwa unajenga. Tutajenga. Watonyagia. Haleluya. Unaweza jenga nyumba weka kwa mfuko ndugu. Sitasimama na sisimami. Ai. Bwana asifiwe. Kuna watu waliulizaje siku moja hapa kanisa hii? Kwani kanisa watu kwa pesa? Wacha niwaambie. Si ndio? Unakumbuka? Kwani mtu kwa pesa? Mtu anaanza kuja hapa kuhesabu gari. Na kwanza nilipishwa sana hizo gari. Unajua nilipishwa pesa? Yes. Nilipishwa pesa hapa. Ati ndio zinaharibu barabara. Ati nyinyi mko na gari nyingi sana hapa. Nikaambiwa toa 3,000. Na mtu nalienda. Bwana asifiwe. Uliza mama Kanyi. Uliza Mary, si ndio Mary? Hebu ongea wasikie. Ngoja na mimi. Ngoja sana. Hii story ni ati aje.
Gari, kanisa iko na gari nyingi inaharibu barabara, lakini huo umetoa 3,000.
Mnasikia hivyo? Wacha hizo gari nyingi. Suje na yako. Ulikuwa unaniambiaje ati zikikuja nyingi zitakaa wapi? Ati huku kwako ndani. Alikubali zikae huku kwako, zijae huku. Kuwe ni kama party. Na nyinyi ni nini? Wacheni! Haleluya. Walikuja nako naye kutukana. Hakuna.
Abarikiwe, hakuna wakutukana.
Kuja na ingine kubwa. Wacha kuja nayo inakaa kama Uber. Leo ni kukua. Leo kuna kigari kiko na njakai hapa kikubwa, siku nyingine wasema zingekuja kama hizo mrefu mrefu tuzifike kule. Haleluya. Ndefu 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 ndefu. Na mimi siku yangu naitwa nje. Ndio itakuwa pale kama gari pale mwisho. Hai, kwani unasema nini? Kama hata kuna matatu Tatu pia inakuja hapa. Hata wenu. KBJ inakuja hapa. Wewe wacha. Hallelujah. Wadugu wanajua. Hallelujah. Inakuja, Bwana asifiwe. Do you know, mnajua kubariki ni kusemaje? Hallelujah. When you bless somebody, umbless mwambieje? Kijana umebarikiwa na gari. Hautakuwa unakuja hapa na nini? Hebu nikwambie, hebu simama ni. Hawa watu hata hujai unajua. Hawakujui. Anaitwa Maina. Una sauti ndogo, sema amen.
Amen.
Asante. Bwana asifiwe. Huyu jamaa kutoka mbali. Nikamwambia Maina, unaona kile unafanya hapo nje? Utakuwa unakuja na gari umebeba watu wa Kibera. Bwana asifiwe. And I blessed it. Na gari hiyo alinunua, ilikuwa nani alikuwa dereva? Mtumishi Bishop. Ndio kwa kwanza kuipiga honi. Tukaenda, wakati alibarikiwa alikuja kaenda, mtumishi. Nimebarikiwa na pesa. Iko mfukoni, otongolo. Idwara nu. Motoka wapi? Tukaenda. Ichosi. Tukaenda paka kwa yadi. Tukaangalia siku nini mpaka siku tulipata ile tunataka. Ile black one. Akabarikiwa. Sio jamaa wabeba. Si mambo ya Mungu imeafikiana. Alafu pata mama. Hallelujah. Hiyo ndio baraka. Lakini wakati ninazaa fira, manyoka ndio natoa. Unasikia ukila hiyo mayai unafanyaje? Unakufa. Hiyo sasa ingekuwa ni kifo. Mwingine alisema aje? Haya, wewe unaoshaga huku. Atisababu ako na rangi. Shemoni, unauliza mtu unaoshaga wewe na uko na rangi kwa vidole. Bwana asifiwe. Ati mimi kama mimi siwezi osha. Dada akaosha akaosha akaosha, nikamwambia dada, hivyo unafanya, next time you are coming here with a car. Na mimi ndio niliona nimeingia ndani hiyo gari. Na ile nilimwambia na iliafikiana. Haleluya. Nikamwambia leo hii nataka kuambia mambo wazi. Mambo ikaafikiana. Kiroho nikaona nimeingia ndani ya gari naendesha. Bwana asifiwe. Hapo pengine tuache, sitaki kutaja. Haleluya. Mungu anafanya. Mungu anatenda. Lakini hatatenda kama tuko na uovu. Hakutendei kwa sababu kama unakaa chini kumla ndugu na dada. Bwana apewe sifa. Na lazima uwe ukidai kwa haki. Unajua kudai kwa haki namna gani? Usifanye uongo kuwa ukweli na ukweli uwe nini? Uongo. Bwana asifiwe. Leo nataka tuondokee. Hii inaficha uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Na ndiposa unasikia nyavu zao hizo wanasuka hazitakuwa mavazi wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Think of it. Fikiri. Kazi zao ni kazi za uovu na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Miguu yao hukimbilia mabaya, nayo hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Na hivyo ndivyo dada na ndugu tulivyo. Ukiona kitu unakimbia kwa dada fulani kwenda kumwambia. Hata ukiona maono na sio, nikiona maono ya huyu naenda kumwambia huyu ya nini? Nikiona maono ya huyu navukisha kule ya nani kwa nini? Bwana asifiwe. Hey, nimeona nani akiwa uchi. Uchi kabisa kama uchi wa mnyama. Sasa unaona ni kama umeona ukweli, sivyo? Na kiroho hako uchi wa mtu. Ako na mavazi. Kuna kile kimfanya aonekane uchi. Bwana asifiwe. Ni njia ya kiroho, mfike kwa ombi. Naenda kuambia wale wafanye nini? Watu wengine huchukulia hiyo jambo ni kama ati ni kweli. Ukamwona uchi kabisa kabisa, hata huku nyuma. Nyinyi mnaonekana kwanza, nyinyi ndio watenda dhambi nambari moja. Mwenye kuona, mwenye kusikiza, mnatandikwa kabisa, ukamwona na ni maono.
Sisi huona mambo tunaomba nyumbani, hata mengine tukimbilia kuambia mtu. Bwana asifiwe. Na nikija kuambia mtu jambo kama hilo nzito nimeona, huwa nimeomba. Bwana asifiwe. Na siwezi kutangazia wale, siwezi kwenda kule. Ni kwa huyo mtu mwenyewe ndio ajue vile watakavyokaa. Haleluya. Sitaki kuwa fira hii nizae maovu ama mai yangu iwe kilio na nikuua. I'm there to bless, na your blessings iwe ya kuzaa. Bwana asifiwe. Na kile sijasema sijasema, kile sijambo nikasema sitasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu hata hawana aibu. Miguu yao ni kukimbia, kukimbilia mabaya. Ukishaona. Na ufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Imagine, just damu haina hatia. Innocent blood. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia zao kuu. Akipita tu mahali popote pale. Haleluya. Mnakumbuka huyu ndugu aliyeitwa Jeremia. Jeremia si alikuwa anaonekana ni manabii wa Mungu akionekana mahali. Si walikuwa wanamchukia? Oh, prophet of doom. Na amekuja kuleta nini? Ukweli. Amekuja kuleta message ya Mungu. Wanamchukia. Wanamtia ndani ya kisima. Na hata wakimtia ndani ya kisima, yule ndugu tu atatoka tu. Na unabii ako nao. Bwana asifiwe. Unabii wa kweli, si unabii wa uongo, sio unabii wa kuja kuua, kuharibu na kutapanya. Na hata akiambiwa nenda kwa mfalme mkazie macho mwambie hivi, hivyo ndivyo alivyokuwa akienda kufanya. Bwana asifiwe. Habadilishi. Hatutaki unabii wa uongo wa kuja kuua, kuharibu na kutapanya. Bwana apewe sifa. Watu fulani wakiwa na nia mbaya. La. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Hakuna mahali wanapitia wanaacha mema na mazuri. Bwana asifiwe. Njia ya amani inasemekana hivi, njia ya amani hawaijui. They know no peace. Bwana apewe sifa. Wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka. Kila apitaye katika njia hiyo hajui amani. Bwana asifiwe. Amani waliona wapi? Njia zao zimepotoka, mienendo yao ni miovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Today Mungu akituwezesha, siwaambii tufanye, Mungu akituwezesha. Bwana apewe sifa. Sababu kuna wengine labda wanasema ni mimi anakata, si ukatwe. Kama ni damu natoka tu nikitiririka. Kama mtu atasema ni mimi nakatwa, kumbe wewe ni muovu hivyo. Si ndio? Sema tu, sema ni mimi nilifanya. Ukatu. Kuna mtu aliambiaje wewe ringirerie? Sivyo? Ati wewe ringirerie. Bwana asifiwe. Sema tu. Na Mungu atafanya nini? Atakusamehe. Lakini nataka tusamehewe sisi wote. Bwana asifiwe. Tusifike kiwango hii cha Mwenyezi Mungu kuficha uso wake tusiuone. Sababu ya kitu kidogo namna hiyo. Hayo tunaoambiwa ni kitu kidogo sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukifanya manyumba kwetu ama pale popote tunakutana, ni kulana, ni yule, ni huyu. Hata ukiona hiyo gari yako nayo si yake. Unataka kutapika, si yake. Unaona? Kiwaru, waru. Bwana ametafuta pesa akajenga kanyumba. Woi. Bwana akaweka ile matofali nyingine. Bwana akijenga na nyumba amejenga. Bwana akaweka ile matofali nyingine. Na kwako hata hakuna hiyo matofali nyingine. Bwana asifiwe. Kwako hakuna hiyo matofali nyingine. Haleluya. Ni gani? Ni hii ya joto, si ndio? Hata unaweza pikia yeye juu. Na usiangeweka hii. Sasa amejenga nyumba na hapo ile tiles. Siangeweka tiles. Wewe ndio ulikuwa unajenga ama ni yeye alikuwa anajenga? Alijenga kulingana na kiwango chake, sivyo? Kulingana vile Mungu amembarikia.
Wacheni, unajua hiyo midomo tunazungumza nao hivyo. Hiyo ndio Mungu anayechukua kama ni chukizo. Amen? Ni chukizo. When I see something is good, nasema kweli hiyo shati ni nzuri. Bwana asifiwe. Haleluya, ni shati nzuri. Si naangalia hivi nauliza. Hii. Kwani uvaa hizi? Kwani nani uko na mshipi? Unaona? Hii mshipi ni leather ama ni plastic? Eh? Haya, na si ununue kibeti ile ya leather kabisa baada ya za plastic. Haya, hiyo ni wig. Na ninaona ni wig. Unaona hiyo? Haya, kwani uvaa viatu aina gani? Eh, hizo si nzuri. Nunua buti. Unaona hiyo? Si hivyo ndio watu wanafanya siku hizi. Imagine, eh? Na umevaa na unakaa super, lakini mtu hataki ukae super. Eh. Haya. Acha niachane na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want today, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, usimame. Usimame. Na nitaomba.